Na nishafika.
Unaweseka bibi, kuna nini? Wewe umelala hapa unaweseka. Bibi nakuja, nakuja. Kuna nini?
Ndio, mimi nilikuwa naomba tu niende nyumbani.
Yaani huko kijijini mambo yamekuwa ni magumu. Yaani ni magumu. Ndio maana nimekupigia simu nikakwambia mimi nataka nije mjini na mimi.
Mudi. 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 Asalale. Ina maana huyu bibi yake kamuita kimadawa, si ndio? Kitendo cha kuingia ndani tu. Sasa anataka nijue mimi vizuri. Anataka mimi na umri huo nikafungwa. Nikishafungwa mimi nitoke bibi nimezeeka na mvi kibao. Leo sikubali.
Nyumba ya Urithi, ino nyumba ya urithi, nyumba ya urithi, ino nyumba ya urithi.
Kumbe nawe unayaweza eh?
Ulijua wewe tu, si ndio?
Hapana. Ah, niambie, mbona siku hizi hatukuoni kule? Una matatizo gani?
Unajua dadangu katikati anaumwa sana. Kwa ndio maana sikupata hata muda wa kuja kwenye chama. Ila akikaa sawa nitakuja. Kwa sasa hivi bado hali yake sio mzuri.
Unajua kwenye chama kunatakiwa mchango?
Kwa nini kuniambia dadangu nimtoe cha nini?
Mbona umealakia? Eh, inabidi yani hiyo ndio jukumu yako. Ukisema hivyo utakuwa unakosea. Ina maana sisi tuliotoa watu wetu hatuwapendi. Kumbuka mamangu alikuwa na watoto wake hawa wawili tu, lakini kaamua kumtoa mtoto wake ambaye anaomtegemea tena kwenye kula na maisha yake yote, lakini kamtoa sadaka kwa sababu ili chama kiendelee. Haya, sasa hivi hana matunzo yoyote yule mama, lakini katoa mtoto wake kwa sababu ili chama kiendelee. Na mimi ukumbuke shoga yangu kwamba mimi nimetoa mimba yangu.
Umekwisha. Hii ni zamu yako sasa. Kazi unayo.
Ndio mkuu.
Hapa ni kuwanga. Kazi moja namna hii. Sasa umekwisha. Yaani sisi ndio wawanga wenyewe. Tunawanga namna hii.
Kwenye tumbo langu kwa sababu ya chama hichi. Na nimeshachangia damu mpaka sasa hivi. Sasa bado wewe.
Sasa wewe nani mpaka uje uniambie hivyo? Kwa sababu hayo maagizo aagize mkuu, we nani?
Na ukiona mpaka nimekuja kuongea maneno haya, ujue nimetumwa.
Yaani kwa kumtoa dadangu? Hapana. Kumbuka tuko hao wawili tu, mimi na dadangu. Leo hii nije nimtoe sadaka dadangu? Sio kweli, tumle nyama. Sio kweli, kipengeliko mtanisamee tu kwa kumtoa ndugu yangu. Hapana. Alafu wewe umetumwa kwani uje uniambie hizo habari?
Hey.
Hizo habari angeniambia mkuu kwenye chama na sio wewe. Kwani uje uniambie wewe?
Hauwezi kutoa dadako. Lakini mamangu mimi kamtoa mwanawe mwenye thamani. Na ulikula nyama pale ulishangilia. Wewe dadako huyu ambaye hana thamani yoyote, ni mlevi tu, hana thamani chochote. Yaani sijajua kama labda unamtegemea kitu gani kwenye maisha yako. Lakini unamtunza.
Sasa wewe, hivi wewe faida dadangu uione wewe, awe mlevi, awe asikii, awe vyovyote unavyojua wewe, lakini siwezi kumtoa dadangu swadaka. Nadhani unaelewa vizuri, tuko hao wawili. Kipengeleko mniache kabisa. Sawa. Kama umetumwa au umeagizwa, ila jibu langu liko pale pale. Siwezi kumtoa hata kama hana faida.
Sawa. Hayo maneno utakuja kujibu kule. Mimi naondoka. Mimi naenda kufikisha jibu lako. Utajuana wewe na huyo mkuu wako. Mimi nishafikisha salamu zangu kwako. Kwa hiyo utajua wewe.
Haya sawa, lakini kwa dadangu siwezi kumtoa.
Haya. Haya, imeisha.
Vipi sisteri, mbona kama unataka kulia nini na sura ya huzuni uchawi nini dadangu? Wewe kuhusu nyumba usiwaze, ule mjengo utasukuma sisi. Hapa nyuma nimetoka juu kumtafuta dalali huko. Nimezurura sijamuona, nikaona ngoja nirudi mtaani, najua sisteri atapika na kuja kuangalia mazingira ya ugali. Sasa dadangu umekaa na mawazo tena, sio kitu cha kukaa na mawazo, muda wa kufikiri tu. Tukimpata dalali kisha ginda hapa tunauza tunaondoka.
Wala sio hicho. Ni jambo jingine kabisa tofauti na hilo. Hebu kwanza kaa, maana nina maongezi na wewe. Unakumbuka kile kifo cha marehemu dada? Leo nimeota ndoto ya ajabu sana.
Inamaanisha nini ndoto yako kwa mchana?
Ndoto ya ajabu sana, ndoto inatisha, inaogopesha. Nimeota nipo kwenye msitu mkubwa. Cha ajabu namuona dada yangu, alafu namuona na yule mama ambaye niliendaga kwake nikamwomba msaada, yule mtaalamu yule, si unamkumbuka? Sasa nashindwa kuelewa inakuwaje Ile ndoto ina maana gani kumuona dada na kati dada ashafarikigi, alafu cha ajabu namkuta pale?
Unajua kama saizi mchana huu. Tunajua inawaka saizi ngali ngali, wewe unaandana sema wewe si nimeota nimeona marehemu dada. Kwa hiyo katoka kaburini kaenda msituni, kaenda kufanyaje sasa kwa msituni?
Kwa hiyo unachokiongea hapo unaona kina maana?
Kwangu mimi. Wewe unanichanganya tu, wewe masuala ya nyumba kuuza utauza, naona ushaanza kupagawa. Sasa ngoja nikatulie ndani, nikishatoka zangu ndani, mbona kumtafuta tena mpaka nimpate yule dalali yule.
Alafu wewe mdogo wangu una matatizo sana wewe. Mbona hujali mambo ya wenzako lakini unajijali wewe peke yako?
Una utamtoza mchana mbia simu mara yako kalani katoka kaburini kaenda kutembea. Wewe vipi bwana?
Lakini wewe ukoje mle? Kwa mimi ninachokiongea hapa hakina maana. Kuna ajali. Kwa mimi ndo naonekana na ajali, yule dadangu wa kwangu peke yangu. Mungu nisaidie. Sasa nitafanyaje? Na leo ilibidi niende kwa yule mama nisaidie. Sasa leo hii nakuja kuota hivi, ina maana gani hii ndoto? Inamaanisha nini? Nimeanza kuogopa. Ngoja kwanza.
Nyumba ya Urithi, ino nyumba ya urithi.
Hivi mama, Hivi yule binti anaongoja siku ya kumuulizia dadake ilikuwaje? Maana sijamuona tena.
Yule hajakuja. Ila atakuja tu kwa sababu toka siku ile sikumuona tena.
Au labda akamuona dada yake. Mimi nikajua ushanirekebishia, maana nimeona kimya. Nikajua maana wewe mambo yako unamaliza kimya kimya, nikajua tayari.
Hamna, hajakuja tena. Ila atakuja.
Haya sawa. Ila mama nikwambie kitu. Nimeenda kule bondeni kule. Kwa yule mdogo wako yule kule bondeni.
Ah, kule?
Kule bondeni.
Kwa Zakia?
Huko huko. Nimeenda kule sasa hivi ana mambo makubwa. Nimeenda nakwambia amebadilika sasa hivi. Yaani amebadilika mpaka anajizusha chupa.
Ah?
Hivi wewe uchawi unauonea sifa, si ndio? Hivi mkuu akijua kuwa unamchezea mwanawe inakuwaje? Ushawahi kujiuliza?
Na uchawi mpya nikopo namtumia text. Sasa hivi inaonekana uchawi wangu upo ngangali. Alafu yule kijana wa kule nataka nimuoneshe show mwenye mkuu, maana akasema tumuoneshe. Nataka nimuoneshe vitu hivyo mwenye tayari. Alafu kingine, kwa nini sasa hivi hauji kwenye chama chetu? Au mwezi tumsaliti eh?
Hapana, ila nina matatizo ndio maana unioni kwenye chama. Nikikaa sawa tu matatizo yakisha nakuja.
Kwa hiyo matatizo yako umeshindwa kutuambia sisi, si ndivyo?
Kweli malaika anaweza akawa shetani. Wewe hakuna mimi msaliti? Wewe, mimi na wewe marafiki letu mmoja, leo uje unione mimi msaliti kweli ndugu yangu?
Sasa sikia nikwambie. Sasa hivi mkuu hataki masiala katika chama, yuko serious. Hataki kabisa masiala. Ukita masiala utakuja kufa tena vibaya sana. Upo.
Sasa ndugu yangu, kila kazi ina mshahara. Hii kazi yetu sisi mshahara wake uko wapi? Maana sijauona mshahara toka nianze hii kazi, nabaki kuchoka tu mie. Haya, ngoja mimi niende, kwa heri.
Eti kazi unafanya mshahara, kila kazi utaona mshahara wake. Utakuja hivi punde.
Nyumba ya urithi ino nyumba ya urithi, nyumba ya urithi ino nyumba ya urithi.